Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Huku mkutano wa Urusi na bara la Afrika ukifikia kikomo, tutakueleza baadhi ya makubaliano ya miundombinu na biashara kati ya Urusi na nchi za Afrika. Baadaye Zambia ianzisha mgao wa umeme kutokana na athari za ukame. Tutakujuza juhudi za kukabiliana na hali hii. Alafu kisha wanawake na uongozi katika sekta ya teknolojia, tunaangazia sababu zinazozuia wengi kushikilia nafasi za juu za uongozi. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, Masalam popote ulipo, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. So dakta, haya ni makala inayokupa uchambuzi wa kina pamoja na mahojiano kuhusu habari za biashara kutoka barani na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tunaanzia mkutano wa Urusi na bara la Afrika ambapo unafikia tamati Alhamisi Sochi nchini Urusi. Mikataba mikubwa ya kibiashara imetiwa saini baina ya pande hizi mbili, huku pia kukiwa na mpango mkubwa wa bara hili kuunganishwa pamoja na reli itakayopitia sehemu kubwa ya ukanda wa Afrika. Mwandishi wetu wa BBC George Ndirangu yupo Sochi nchini Urusi kutujuza mengi. George, karibu katika Mitikasi Leo moja kwa moja, tupe hali halisi, taswira ya mkutano vipi huko?
Shukran sana Lynace. Kama ulivyosema, basi baadhi ya viongozi wameshaanza kuondoka. Kumekuwa na mazungumzo mengi kadha wa kadha kuhusu biashara mbalimbali hapa Urusi, kati ya viongozi na rais wa Urusi Vladimir Putin. Sasa kama ulivyosema, mikataba kadha wa kadha imesainiwa, ikiwemo ngome ya jeshi nchini Niger na kama kuendeleza kompyuta, mambo ya kompyuta kule DRC. Sasa kingine kikubwa ni Djibouti. Je, waweza kuamini kwamba Djibouti wanataka kuwekeza reli nchini Afrika? Tumeongea na mwenyekiti wa mamlaka ya bandari Abubakar Omar atujuze zaidi. Tazama.
What we are planning to do with the Russians is to build the rail.
Ambacho tumepanga kufanya kwa kushirikiana na Urusi ni kujenga reli.
They have the know-how, they have the funds, so we want to build with the Russians the Trans-African Railway to cross the continent.
Wana teknolojia, wana fedha, kwa hivyo tunataka kushirikiana nao kujenga reli itakayopita Afrika nzima, kwa sababu bara la Afrika halina kitu kama hiki, na iwapo unataka kufanya biashara na nchi nyingine ya Afrika itakugharimu fedha nyingi, kwa sababu miundombinu ni mibovu.
You know, the African continent is the only continent in the world to transport the cargo from one place to the other. You have to go around the continent. You cannot cross. It's costing a lot of money. 8 weeks to go through the Suez Canal or Cape of Good Hope, crossing the continent, 7,000 kilometers.
Kuweza kuvuka katika sehemu mbalimbali kiukweli inachukua muda mrefu sana, na hili linaleta shida katika biashara. Ndiyo tunachojaribu kukifanya.
We can do it in 72 hours. That's what we are trying to do it.
Utafanikisha vipi hili?
We are going to do it step by step.
Tutafanya hatua kwa hatua.
Already we built Djibouti to Addis.
Tayari tumejenga kutoka Djibouti kwenda Addis, kwa hivyo hatua nyingine ni kuiunganisha Sudan Kusini, kisha Jamhuri ya Afrika ya Kati, Cameroon na kisha Nigeria.
So the next target is to connect South Sudan, Central African Republic, Cameroon, Nigeria. You know, it's something that the United States and Canada they did 120 years ago to connect the Pacific Ocean to the Atlantic.
Unajua, ni kitu ambacho Marekani na Canada walikifanya miaka 120 iliyopita, kuunganisha bahari ya Pacific kwenda Atlantic.
It's called land bridge. Any infrastructure you build in Africa, you are also building for the rest of the world, because the continent is on the middle of the planet, on the middle of other continents.
Kwa hivyo miundombinu yoyote utakayojenga Afrika ni sawa na unajengea dunia nzima, kwa sababu bara hili lipo katikati ya dunia, lipo pia katikati ya mabara mengine.
Speak to us about the funding element for this project and your
Tuambie kuhusu ufadhili wa mradi huu na mingine kama ujenzi wa bandari Afrika.
such utilities as collateral.
We are borrowing the money, okay?
Right.
But okay, they have some shares in the ports, but they are minority shareholder, 23.5%, and we are controlling 67.5 on the ports.
Tunakopa fedha, lakini pia wana hisa katika baadhi ya bandari kubwa, lakini mara nyingi hisa zao ni asilimia kidogo tu, kama vile 23 mpaka 25 hivi. Na kwa mfano sisi tuna asilimia 67.5 katika bandari yetu.
So then there is no issue of not paying back, because it's the business, the cargo is there.
Kwa hivyo hakuna swala la kushindwa kulipa kwa sababu ni biashara. Bidhaa nyingi zinasafirishwa. Kwa mfano, kwa mwaka mmoja uliopita pekee, bidhaa za thamani ya dola bilioni 51 zilipitia katika bandari yetu pekee.
I mentioned last year, 20 billion, 51 billion US dollars were transported in our ports.
Kwa hivyo fikiria kama utaunganisha nchi nyingi zaidi kama vile Sudan Kusini na zile za maziwa makuu, ina maana faida inazokuwa kubwa na hata mara tatu ama mara nne hivi, na hii inaweza kufikia dola bilioni 153 na zaidi huko.
So imagine if we connect more ports, more countries like South Sudan and countries, then you can multiply by ports, which means 153 billion
Kwa miaka mitatu ni zaidi ya dola trilioni 1.5, na sasa utashindwaje kuwekeza dola bilioni 15 ama 20?
cargo value. And then in 10 years, what? 1.5 trillion. And we are talking about investing what? 15, 20 billion?
Na mwenyekiti wa bandari Abubakar Omar ameongelea madeni na fedha ambazo watazitumia kuwekeza reli hii, lakini pesa hiyo itatoka wapi na ni nani ambaye anaongezeka kwenye mazungumzo hayo ya kuendesha reli Afrika nzima? Mengine tutayafuatilia. Lynace, kwako.
Shukran sana George Ndirangu kwa tathmini hiyo. Kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara, Ambapo kampuni ya mawasiliano ya Kenya ya Safaricom imemteua Peter Ndegwa kama afisa mkuu mtendaji mpya kuchukua nafasi ya Bob Collymore ambaye alifariki Julai mwaka huu. Ndegwa amekuwa meneja mkurugenzi katika kampuni ya Diageo ya PLC barani Europa na ataanza kazi rasmi Aprili mwaka ujao. Aidha, Ndegwa amehudumu katika nafasi ya uongozi katika kampuni ya Guinness nchini Ghana na Nigeria. Zambia imelazimika kutangaza mgao wa umeme wa saa 15 kwa siku baada ya viwango vya maji kushuka katika bwawa la Kariba linalozalisha umeme wa taifa hilo. Rais wa taifa hilo amemwelekeza waziri wa kawi kuharakisha hatua ya kuagiza kutoka nje nishati ili kuzuia athari ya upungufu huo. Alafu shirika la kimataifa la fedha wiki hii imeidhinisha mpango wa miaka 3 wa kufadhili taifa la Equatorial Guinea ili kukabiliana na kudorora kwa uchumi. Taifa hilo linalozongwa ama linaloongozwa na Theodore Obiang ambaye ni rais anayehudumu mamlakani kwa muda mrefu zaidi kote duniani. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia muda usiokuwa mrefu ni athari zinazokumba wanawake katika sekta ya teknolojia. Haya, wanawake katika teknolojia mko wapi? Ripoti ya kituo cha kitaifa cha wanawake na teknolojia inasema kwamba wanawake wanashikilia asilimia 25 tu ya nafasi za kazi zinazohusiana na kompyuta. Idadi ya wanawake wanaoacha nafasi hizi za ajira ni maradufu ikilinganishwa na ile ya wanaume ambayo imefikia asilimia 41. Hii inaashiria kwamba wanawake wanapendelea kupanda vyeo, ushindani kati yao unapungua, na hivyo wanawake wanaoshikilia nafasi za juu katika kampuni ama makampuni ni wachache. Wanawake katika sekta ya teknolojia wanashikilia asilimia 5 tu ya nafasi za uongozi katika mashirika au makampuni. Sasa tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora jinsi wanawake wanaweza kutumia teknolojia kuchuma manufaa zaidi hasa katika sekta ya kilimo. Tuwasikize.
Teknolojia inatuwezesha kupatana na wanunuzi wa bidhaa zetu hasa kwa kutumia mbinu kama tovuti na mitandao ya kijamii. Pili, tukitumia mbinu za ukulima ambazo zimepatanishwa na teknolojia, tunaweza kuongeza mazao yetu na kubunisha mbinu ambazo tunatumia kulima kuwa ambazo ni za kisasa na za kimataifa.
Hivi karibuni tumeshuhudia bunifu nyingi zikigunduliwa kuwasaidia wakulima kupata taarifa sahihi za kilimo, lakini pia mikopo midogo midogo kupitia simu zao za kiganjani, ambapo kwa ukubwa fursa hizi zilikuwa zimeshikiliwa na wanaume. Kuanzia kwenye madarasa ya kujifunzia, wengi waliokuwa wanahudhuria ni wanaume, lakini pia mikopo hii masharti yake yalikuwa yanafungamana sana na wanaume, maana mali nyingi na hati nyingi zinamilikiwa na wanaume.
Kwa sasa naungana naye Sylvia Mukasa kumradhi, ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Global X Investments. Sylvia pia ameshiriki katika kuandaa kongamano la wanawake katika teknolojia linalofanyika kila mwaka, kongamano ambalo linaendelea nchini Kenya. Karibu katika Mitikasi Leo, Sylvia.
Asante.
Wanawake wafanye nini katika sekta ya teknolojia ili waweze kutambulika zaidi?
Inafaa wanawake waweze kujiunga na kazi ambazo zinahusu teknolojia, kwa maana hizi ndio kazi ambazo zinapatikana kwa saa hizi. Kwa hivyo lazima wawe na zile skills ambazo zitawaweka katika kazi ambazo zinahusu teknolojia.
Ni suluhu gani ambazo wanawake wanabuni katika teknolojia ambazo wao wenyewe wapo kipaumbele kuhakikisha kwamba zinatekelezwa, ambazo wamekumbana nazo barani?
Okay. So, kuna kwa mfano kampuni ya Safaricom inaongozwa na mwanamke Dr.
Naam.
Shiko Gitau ambaye anasimamia department inayoitwa Innovations, yani ubunifu. Kwa hivyo Safaricom tunajua ni kampuni ambayo imetoa teknolojia tofauti ambazo zinatumika, na kuwa na mwanamke kama Dr. Shiko kusimamia department kama hii inaonyesha kwamba wanawake wanaweza kuongezea maneno ya ubunifu katika nchi zao.
Wanawake wafanye nini ili kupandisha viwango vile vya ubunifu? Manake wapo katika sekta hizi, ubunifu pia wao wanabuni, lakini wafanye nini zaidi ili waongeze hizo nafasi ama maneno ambayo yanakuja katika ubunifu?
Ningesema kwamba inafaa kuwe na Pesa ambazo zinasaidia wanawake kuendeleza ubunifu wao. Maana kwa saizi tunaona kwamba wale wanaitwa investors hawapeani pesa mingi kwa wanawake ambao wana biashara. Kwa hivyo inafaa kuwe na hizi kama funds ambazo zinasaidia wanawake kupata pesa kuendeleza ubunifu wao.
Shukran sana Sylvia kwa hayo.
Asante.
Tukiachana na hayo ni kwamba visiwani Zanzibar yanaendelea maonyesho ya aina yake ya sanaa mbalimbali ikiwemo uchoraji na picha. Ni tamasha la kwanza la aina yake likiwa na lengo la kulinda sanaa hii kwa miaka ijayo. Wasanii kutoka Tanzania bara, Zanzibar, Ghana na Senegal wameshiriki. Mwandishi wa BBC Munira Hussein amehudhuria tamasha hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni jukwaa muhimu kwa wasanii kupata fursa ya kuonyesha kazi zao za sanaa. Tamasha hili limelenga kuwaunganisha wasanii mbalimbali, kutangaza kazi zao na kupanua wigo wa kibiashara ili kunufaika.
Kabla ya mapinduzi ya Zanzibar na baada ya mapinduzi, sanaa ilikuwa ina soko kubwa sana Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ilikuwa inajulikana kama bandari ya wafanyabiashara duniani, na ndio maana ikapata jina maarufu ya kwa Spice Island, yani visiwa vya marashi ya karafuu, visiwa vya viungo mbalimbali. Watu walikuwa wanakuja hapa kufanya biashara mbalimbali, na art, pieces of art ilikuwa ni mojawapo ya biashara.
Wasanii mbalimbali wamekusanyika hapa kuonesha kazi zao za sanaa. Wapo wachongaji pamoja na wachoraji. Wananiambia kuwa wanatarajia makubwa kutokana na tamasha hili.
Faida ya kwanza nimepata, watu wamejua kama mimi nafanya kazi ya kuchonga sanaa.
Kwanza tumetaka kuipa thamani sanaa yetu hapa Zanzibar. Alafu kitu cha pili tunataka kutoa elimu kupitia hili tamasha.
Kazi za sanaa ni fursa muhimu sana hapa visiwani Zanzibar kutokana na uwepo wa watalii katika vipindi vyote vya mwaka. Na kwa kiasi kikubwa sanaa imesaidia kutoa ajira kwa vijana.
Na iwapo ilikupita, Africa News inaripoti kuwa ndege za kampuni ya ndege ya Afrika Kusini za rejea angani Jumatano, siku moja tu baada ya ndege hizo kutakiwa kurudi nchini kushiriki uchunguzi. Hii ni baada ya mamlaka ya ukaguzi wa udumishaji uliotolewa na mamlaka ya usafiri wa ndege kudhihirisha kuwepo kwa hitilafu katika baadhi ya ndege zao. Alafu kulingana na Reuters, Marekani imefutilia mbali mkopo wa dola milioni 190 uliokuwa umetoa kwa Ghana chini ya mpango wa Power Africa baada ya Ghana kuvunja mkataba uliokuwa wamesaini na kampuni moja ya kibinafsi ya kusambaza nishati. Mwisho mwa mitikasi hii leo, Mola kiridhia, hiyo kesho majaliwa niite LM.